Mabilioni ya pesa yanapotea kila siku kutokana na kuhifadhi makontena kwenye ICD za watu binafsi zilizopo maeneo mbalimbali kitovuni kabisa mwa jiji la Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Analysis of the Inland Container Depot Operation in Tanzania, Service Quality and Challenges Perspective ya mwaka 2018 ukurasa wa pili, inaeleza kuwepo kwa ICD 15 ndani ya jiji la Dar es Salaam, na hii ni kwa takwimu za mwaka 2016. ICD hizi nyingi ni kero kwa kuwa ni ndogo sana hata kukidhi vigezo vya kimataifa vya ICD, kama vile umbali zilizopo ICD kutoka bandari kuu, miundombinu na huduma zinazotolewa na pia ukubwa wa ICD hizo. Zaidi nitaeleza kwa kina huko mbeleni. Hapa nitagusia tu kwenye ukubwa, ambapo wastani wa ICD kimataifa ni hekta isizopungua 4. Kwa mfano, Africa Inland Depot ya Lake Group ina ukubwa wa square mita 14,000 ambayo ni sawa na hekta 1.4, ikiwa na uwezo wa kuhifadhi kontena 4,000 za futi 20 kwa kuzipanga urefu wa kontena 5. Huku mradi wa bandari kavu ya Kwala ukiwa na ukubwa wa hekta 502 sawa na ICD 358.57 za Africa Inland Depot ya Lake Group. Serikali ikiwa imekamilisha ujenzi wa hekta 60 sawa na bandari kavu za Lake Group 42.8, na iwapo ICD ya Lake Group ina uwezo wa kuhifadhi kontena 4,000 kwenye hekta 1.4, basi bandari kavu ya Kwala ina uwezo wa kuhifadhi kontena 171,428. Basi bandari kavu ya Kwala ina uwezo wa kuhifadhi kontena 171,428 hivi sasa. Makontena zaidi ya 65,000 yanahifadhiwa kwenye ICD zilizopo katikati ya jiji, ili hali serikali imekamilisha ujenzi wa bandari kavu iliyopo Kwala nje kidogo jiji ya Dar es Salaam ambayo inakidhi vigezo vyote vya kimataifa. Tayari serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza kiasi cha bilioni 86 pesa za Kitanzania ambazo zimefanikisha mradi huu. Endapo bandari kavu ya Kwala ingetumika kama inavyokusudiwa, Watanzania hususan wakazi wa jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani wangeepukana na msongamano wa foleni zinazosababishwa na wingi wa malori na ajali zinazosababisha uharibifu wa mali, vifo na ulemavu wa kudumu.
Ni ajali ya lori iliyotokea kituo cha daladala cha gereji Tabata jijini Dar es Salaam. Ajali hii inadaiwa kupoteza uhai wa watu wawili ambao ni bodaboda na abiria wake. Ni ajali ya lori iliyotokea hapa.
Amesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa lori la mizigo.
Bana hapo kuanzia hapo tairi yangu ilikuwepo gari ilikuwepo.
Gari la mizigo aina ya Scania limeanguka chini ya daraja la Mfugale katika
La mizigo limepata ajali hivi punde hapa maeneo ya Buguruni, ambapo ni mbele kidogo ya flyover za Buguruni. Chanzo cha ajali hii kinatajwa kuwa ni mwendokasi wa dereva aliyekuwa akiliendesha gari hili limepakia mzigo bandarini likielekea nchi ya jirani.
Na mpaka sasa imeacha njia na kuparamia makazi ya watu maeneo ya Mwananchi.
Malori yote yamepaki service road. Kwa hiyo sisi wenye baskeli hatuna nafasi za kupita na mizigo yetu, inabidi tuingie barabara kubwa. Sasa haya ni matatizo, ili tuepukane na kugongwa sisi. Kwa vile sisi tunaiomba serikali waweze kuweka vizuri ili tuweze kupata sehemu za kupita.
Ajali nyingi za barabarani katika jiji la Dar es Salaam zinasababishwa na msongamano wa foleni za barabarani zinazotokana na wingi wa malori ya mizigo yanayobeba mizigo inayoingia na kutoka bandarini. Ajali hizo zinaweza kuepukika endapo serikali itatekeleza ahadi zake za kutumia bandari kavu ya Kwala kupokea na kusafirisha mizigo kama ilivyoainishwa na kusha kutamka mara kadhaa katika nyakati mbalimbali. Mei 3, 2020, miaka 4 iliyopita, enzi ya uhai wa Rais wa awamu ya tano ndugu John Pombe Magufuli, Mhandisi Evarist Ndikilo wa mkoa wa Pwani, Mhandisi Deusdedith Kakoko mkurugenzi wa TPA na mkurugenzi wa biashara TRC ndugu Henry Machoke kwa pamoja walishuhudia treni ya kwanza ikiingiza shehena makontena katika bandari kavu ya Kwala kutoka bandari ya Dar es Salaam. Mnamo Machi 20, 2023, meneja miliki TPA ndugu Alexander Ndibalema akiwa na naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Atupele Mwakibete kwa pamoja walifafanua utayari wa miundombinu katika bandari kavu ya Kwala kuwa yenye uwezo wa kuhudumia makontena 3500 kwa wakati mmoja na kuwa ujenzi huo umefikia asilimia 95 ili kukamilika. Aprili 3, 2023, taarifa kama ilivyoandikwa katika Wizara ya Ujenzi na nukuu, Naibu Waziri wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi, Atupele Mwakibete ameiagiza Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari nchini TPA kuhakikisha inaanza kutoa huduma katika bandari kavu na kuanza na bandari kavu ya Kwala ili kupunguza shehena ya mizigo inayosababisha msongamano katika bandari ya Dar es Salaam. Mwakibete ameyasema haya baada ya kutembelea na kukagua bandari kavu ya Kwala ambayo ujenzi wake umefikia asilimia 95, ambapo ujenzi wa barabara ya zege kutoka Vigwaza mpaka Kwala yenye urefu wa kilomita 15 na ujenzi wa reli inayoingia katika bandari hiyo vimekamilika. Mwisho kunukuu. Tarehe 3 Novemba 2023, miaka 4 tangu kutua kwa shehena ya kwanza, TPA na TRC kwa pamoja wakiwa bandari kavu ya Kwala walitoa tena tamko lingine.
Na kwa ufupi ni kwamba bandari kavu ya Kwala ina uwezo wa kuhudumia makasha 3500 kwa wakati mmoja. Mchanganuo wake ni kama ifuatavyo. Vile vile ina uwezo wa kuhudumia makasha 803,000 kwa mwezi. Tunavyozungumza mpaka sasa, bandari kavu ya Kwala ipo tayari kwa ajili ya kuanza kazi, na kwa maana ya kwamba miundombinu ya msingi yote imekamilika, ofisi za wadau zote zipo tayari pamoja na za kiforodha, na imeunganishwa vile vile na mkonga wa taifa. Kwa tunavyozungumza sasa, bandari kavu ya Kwala inasomana na bandari ya Dar es Salaam.
Lakini kikubwa nachotaka niwaambie Watanzania wote kwamba hii ni fursa, sio tu kwa wananchi wa hapa Kwala, lakini kwa Watanzania wote. Ni bandari kama ilivyo bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo maana mzigo umesogezwa, na hii itasaidia sana katika utunzaji wa barabara, sababu sisi kama watu wa treni tuna uwezo kubeba mzigo mkubwa sana kwa wakati mmoja, tani 800, tani 1200 kwa wakati mmoja, sio mzigo mdogo ambao sasa hapo maana kama tani 800 ina maana unazungumzia malori kama 113 kwa wakati mmoja unaweza kubeba. Kwa hiyo unaweza ukaona.
Bandari kavu ya Kwala ingeongeza ufanisi wa bandari kuu ya Dar es Salaam na hivyo kupunguza msongamano wa mizigo. Kupungua huko kwa msongamano kutarejesha imani na kuwavutia wafanyabiashara wa ndani na nje waliokimbia bandari yetu kwa sababu ya kukosa ufanisi. Biashara itashamiri, pato la taifa litaongezeka na uchumi utakuwa. Hivi sasa bandari kavu ya Kwala ina uwezo wa kupokea kontena 3500 kwa wakati mmoja, sawa na kontena 803,000 kila mwezi. Hivi sasa bandari kavu ya Kwala ina uwezo wa kupokea kontena 3500 kwa wakati mmoja, sawa na kontena 803,000 kwa mwezi. Kwenye ukurasa wa 16 wa kitabu cha Tariffs za Tanzania International Container Service Limited TICTS, gharama za kuhifadhi kontena moja la futi 20 ni sawa na dola za Kimarekani 40 kwa siku, sawa na pesa za Kitanzania 104,000, wakati kontena la futi 40 huhifadhiwa kwa dola za Kimarekani 80, sawa na pesa za Kitanzania 208,000 kwa kila siku moja. Idadi hiyo ya makontena ikihifadhiwa kwenye bandari kavu ya Kwala, serikali itapata takriban kiasi cha dola za Kimarekani 280,000 kwa siku, sawa na pesa za Kitanzania milioni 728 kwa siku, ambayo kwa mwezi mmoja ni sawa na dola za Kimarekani milioni 8 na laki 4, pesa za Kitanzania sawa na bilioni 21 na milioni 840. Fedha hizi zingeweza kusaidia kwenye bajeti ya serikali kwa kuongeza ufanisi kwenye huduma za kijamii kama afya, elimu, ujenzi wa miundombinu, kuongeza mishahara ya wafanyakazi na kadhalika. Kutokutekelezwa kwa mradi wa bandari kavu ya Kwala kunaurudisha nyuma nchi yetu kimaendeleo. Sio tu ingekuza mji na biashara za usafirishaji, pia mradi huu ungechangia utunzaji wa miundombinu, kwani kutumika kwa bandari kavu ya Kwala kunahusisha matumizi ya reli, ambapo makontena mazito na mizigo mbalimbali kutoka bandari kuu ya Dar es Salaam itabebwa kwa njia ya treni, ambapo treni moja kwa mara moja ina uwezo wa kubeba mzigo unaobebwa na malori zaidi ya 100. Hivyo kutumia kwa bandari kavu ya Kwala kutapelekea malori kutokuingia katikati ya jiji, kwani shughuli zote za kupakia na kupakua mizigo zitaishia bandari kavu ya Kwala, na hii itasaidia kutunza miundombinu. Badala ya malori zaidi ya 100 kuchoma mafuta na kuharibu hali ya hewa ambayo inaongeza carbon dioxide, mradi wa Kwala utahusisha treni moja kubeba shehena ambayo inabebwa na malori zaidi ya 100, ambapo malori hayo yangeleta msongamano wa magari na pikipiki zaidi ya 5,000 ndani ya jiji la Dar es Salaam, ambayo zingechoma mafuta kwenye foleni za muda mrefu na kuzidisha uharibifu wa hali ya hewa, huku muda wa kufanya shughuli za kujenga taifa na kukuza uchumi ukipotea kwenye foleni hizo zinazosababishwa na msongamano wa malori. Ndani ya kurasa 10 za utafiti wa Analysis of the Inland Container Depot Operation in Tanzania, Service Quality and Challenge Perspective ya Eliakunda WKE, NE Changalame na M Mashoki, kwa kina wameainisha madhaifu ya ICD kuanzia mifumo ya kiserikali na janja janja za ICD zinazochangia kuharibu biashara kwenye sekta hii muhimu ya usafirishaji ambao ndio uti mgongo wa uchumi wa Tanzania. Kwenye utafiti wao walibaini yafuatayo ni kuwa ICD zinachangia msongamano wa barabara, ICD nyingi hazina maegesho ya kutosha japo malori 10, na hii hupelekea malori kuegeshwa barabarani, maeneo ya hifadhi ya barabara na maeneo mengine ya umma. Sheria za SUMATRA, mamlaka ya jiji na TANROADS kwa pamoja zote zimeshindwa kufanya kazi, kwani malori yanayoshibisha ICD hizo yamekuwa yakiegesha popote wanapotaka, kwani ule usemi wa sheria ni msumeno kwenye hili umekosa meno. Utafiti huu ulibaini kuwa huduma zinazotolewa kuwepo chini ya kiwango kinachokusudiwa. Malalamiko ya kuwepo kwa malipo ya kiholela, kuwa ICD nyingi hufanya malipo kupitia ofisi zake na sio kwa njia ya kibenki, huku ada chache zikiwa kwa shilingi na nyingi kwa dola za Kimarekani, ambapo kiwango cha kubadilishia fedha huwa kipo juu kuliko kile cha Benki Kuu ya Tanzania, juu kuliko benki za kibiashara na hata maduka kubadilishia fedha. ICD nyingi zilibainika kutokuwa na machapisho ya gharama au ada zao za viwango vya huduma zao. Tafiti ilibaini uendeshaji wa kiholela wa ICD ambao haufuatishi sheria zilizowekwa na hivyo kupelekea ubabaishaji ambao mizigo imekuwa ikilipishwa pesa mara mbili ya gharama halisi. Licha ya kukosa viwango vya kimataifa vya ICD vinavyohitajika duniani, imebainika kuwa ICD hizo huchelewesha mizigo kwa makusudi ili kujipatia fedha nyingi zaidi. Kuhesabu gharama za kuhifadhia mzigo punde baada ya mzigo unapotoka bandarini na sio siku mzigo unapofikia. Mfumo wa mzigo upi uende kwenye ICD ipi upo kienyeji na sio wa kimataifa, hivyo kuchochea rushwa, kwani ICD hutaka mizigo ili zilipwe, huku mwenye mzigo akiwa hana maamuzi ya ICD ipi itunze mzigo wake. Hii inawapa kiburi ICD kutokuthamini utoaji wa huduma bora. Kinyume kabisa na vigezo vya kimataifa, ICD nyingi hazina watu wenye ujuzi. Baadhi ya ICD zikitumia madereva wa malori kama clearing agent, huku ICD zingine zikiwa na clearing agent wasio na ujuzi. Hata hivyo, ICD nyingi hazina mageti tofauti, hivyo hutumia geti moja kwa ajili ya import na geti hilo hilo kwa ajili ya export. Upande wa mawasiliano, ICD nyingi zilibainika kuwa na shida ya mtandao na hivyo kusababisha kuzorota kuingia na kutoka kwa mizigo kwa wakati. Tafiti ilibaini udhaifu kwenye sheria, kwani makontena mengi husafirishwa kwa kanuni ya BL, Bill of Lading, ambapo huhusisha bandari moja kwa bandari nyingine. Ukakasi ni pale ambapo kontena ikiharibika ama kuharibiwa wakati inatoka bandari moja kwenda nyingine, ili hali ya ICD hazitambuliki kama sehemu ya bandari wala mkataba wao hauna uwajibikaji. Utafiti ulibaini mamlaka kama SUMATRA kutokuwa na wafanyakazi wa kutosha na kutokuweza kusimamia sheria zake iliyoundiwa kwenye kuzichunga ICD kama inavyostahili. Kinyume kabisa na sheria ya bandari kavu, kati ya ICD 15 zilizofanyiwa takwimu mwaka 2016, 5 zipo kilomita 2 kutoka bandari kuu ya Dar es Salaam, 7 zipo ndani ya kilomita 3 na 8 zipo ndani ya kilomita 12. Uchunguzi ulibaini kuwa ICD zipo karibu kabisa na bandari kuu, jambo ambalo ni kinyume na maana halisi ya ICD. Uchambuzi ulihitimisha kuwa kati ya ICD zote 15 hakuna hata moja inayokidhi sifa ya kuwa ICD. Mbaya zaidi, zote zipo katikati ya jiji na hii ndiyo chanzo cha msongamano na foleni.
Hujambo mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, leo nipo hapa Kwala mkoani Pwani, ni umbali wa kilomita 90 kutoka jijini Dar es Salaam, na kama ambavyo unashuhudia nipo katika eneo la bandari kavu, bandari ambayo hivi sasa mtazamaji, ukarabati wake ama ujenzi wake umefikia zaidi ya asilimia 70, lakini kwa hatua za awali imeanza kufanya kazi. Na hapo unaposhuhudia hii ni treni kama ambavyo unaona imesimama hapa, lakini hapo awali mtazamaji, iliingia namna hivi na naibu waziri akaipokea akiwa na viongozi mbalimbali akiwemo mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania, lakini pia mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC na viongozi mbalimbali ambao wamekuja kushuhudia treni ya kwanza ikiingiza shehena ya mabehewa katika bandari hii kavu. Umuhimu wa bandari hii mtazamaji, unatajwa kwamba utasaidia kwanza kupunguza msongamano wa mizigo kule bandarini, itafanya bandari ya Dar es Salaam iweze kupumua. Lakini pia mtazamaji, umuhimu mwingine ni kuweza kusaidia barabara yetu ya Morogoro, ambao mzigo wote huu kama sio reli ungeweza kupita kwa njia ya barabara, na hivyo basi kubebwa kwa njia ya reli na kuja kuwekwa hapa. Hivyo basi wafanyabiashara, wamiliki wa mizigo hii wanakuja kuchukulia mizigo yao hapa Kwala, ambapo ni zaidi ya kilomita 90 zimeokolewa kutoka Dar es Salaam.
Mradi huu mtazamaji, hivyo shirika limejipanga ikiwemo namna ambavyo treni zetu kwa wakati mmoja hata tano zina uwezo kuingia ndani ya bandari hii kavu.
Kwa upande wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, mliona tulikuwa na wajumbe wa bodi wakiwa na mwenyekiti. Letu la kusema tu kwamba tunaendelea kuhakikisha hii kazi inakwenda kuimaliza katika muda uliopangwa kwa mujibu wa maelekezo ya serikali kupitia wizara. Hili eneo lazima lianze kufanya kazi mwezi wa 7 rasmi.
Wengine kwa maana ya hata mabenki pia tumeshawapatia maeneo na hao watoa huduma wengine, mkemia mkuu wa serikali na taasisi nyingine mbalimbali za serikali zote tumeshawapatia maeneo humu ndani kwa maana ya ofisi, na ziko full furnished kuanzia sasa, na muda wote wanaweza wakaanza kazi za kutekeleza shughuli zao. Hapa ndani ya bandari kavu tuna kamera zaidi ya 120. Nadhani unaweza ukaona kuna mnara nyuma yako, mnara mkubwa tu ambao una kamera juu za kutosha, ile minara miwili na kamera za kutosha. Hizo kamera zote zimeunganishwa katika mtandao ambao ukiwa Dar es Salaam unaona nini kinachofanyika hapa katika bandari yetu ya Kwala. Ile mashine niliyokuwa nakuzungumzia kwa ajili ya kupakia na kushusha container, nadhani unaiona, kuna kazi inaenda kufanyika sasa.
Hata hivyo, ili Dar es Salaam kufikia hadhi ya miji ya kisasa kote duniani, upo ulazima wa serikali kuzindua bypass ya malori ya mafuta yapitie nyuma Mloganzila, Kisarawe, Chanika hadi Kigamboni, jambo ambalo litaondoa kabisa msongamano katikati ya jiji. Kwa kuwa ameshatamkwa matamko kadhaa kutoka kwa viongozi wetu mbalimbali na hakuna utekelezaji, sasa ni wakati mwafaka kwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kuweka alama kwa vitendo kwa kutoka hadharani na kusitisha matumizi yote ya ICD zilizopo katikati ya jiji ili bandari kavu ya Kwala ianze kazi mara moja.